Okay, karibu tena kwenye video nyingine ya kuhusiana na live streaming na video iliyopita tumeona dashboard ya YouTube ambayo tunaitumia kwa ajili ya live streaming. Na video hii inafuatia kwamba tunaangalia software ambayo tutaitumia kwa ajili ya live streaming. Na basically software ambayo tutaitumia ambayo ni free, tutatumia OBS Studio, okay? OBS Studio inapatikana kwenye tovuti ya OBS ambayo ni obsproject.com, lakini pia kwenye link description nadhani ipo hii hapo, unaweza ukaclick link ukaipata pia OBS ukaidownload. Kwa hiyo ambacho utakifanya ukiingia YouTube, ukiingia Google utaipata, utasearch OBS Studio utaiona hapa. So utachagua your operating system. Kama unatumia Windows utaselect Windows, kama unatumia Mac OS, Macintosh operating system, utatumia Mac OS, lakini pia kama unatumia Linux utaselect Linux, okay? Kwangu mimi ninatumia Windows, so nita click Windows, ambapo ukiclick Windows unakuwa imeshaanza kudownload. Umeona hapa ina download. Bahati nzuri mimi nimeshai download, kwa hiyo nitai cancel na ina MB 137 tu, kwa hiyo sio MB nyingi, kwa hiyo MB 137 una download OBS Studio, okay? So baada ya kuidownload una install kawaida kama unavyo install program nyingine. Nadhani mwenyewe nimeidownload tu hapa, ipo hapa. Kwa hiyo ukisha download unaiclick, una install, na ukisha install unaipata tu. Kwa mfano nikicheki hapa OBS hii hapa, unaiselect unaipata. Ukisha install unaiona kwenye kompyuta yako, then unailaunch. Na kitu ambacho kinatokea kwenye OBS Studio ni kwamba ukifungua tu kwanza unaona kitu unaona inakuwa hivi. Umeona? Kwa hiyo hapa nataka nikuonyeshe kila kitu ambacho unahitaji kukifahamu kwa ajili ya kutumia OBS Studio, okay? So hizi ni defaults ambazo niliziweka mwenyewe, inabidi nizitoe ili uweze kuelewa nini kilichoko hapa. Yeah. So on your first installation utaona kitu kama hiki hapa ambapo kuna vitu mbalimbali. Huku juu kuna hizi navigation menu ambazo zinaelezea vitu tofauti tofauti kama files, edit, doc, profile, scene, correction, tools and help. Lakini sana sana sisi tutadili na hii section. Hii section hii hapa unavyoiona hii ndio tutadili nayo sana sana, kwa sababu hii ndio inatuhusu sana na setup zote na settings zote ziko hapa. Okay? Ukiangalia section ya kwanza kuna scene. Hapa scene zinakuwa zinakaa scene ambazo umeziweka hapa. Tutaona multi screen multi screen streaming, tutaona single screen streaming. Kwa hiyo tukiwa tuna create more than one, tutakuwa tunaona scene zinaongezeka hapa. Okay? For now tuna default scene ambayo ni moja, umeona kuna rangi nyeusi, hamna kitu ambacho kipo hapa. So hata scene hiyo naweza nikasema siwezi kuifuta kwa sababu inabidi iwepo hii tu. Okay? Then kwenye sources hapa, kwenye sources kuna sehemu hapa tunaambiwa you don't have any source. Kwa source hapa ndo tunaitumia kwa ajili ya kupata sehemu ya kutolea video yetu. So kwa mfano nikiclick hapa kwenye add source, umeona ina pop up hii option yote hii. Na hichi ndio nilikuwa nakwambia kwamba kwenye live streaming ya software tunapata options tofauti tofauti. Kwa mfano hii hapa application ya audio capture beta bado inafanyiwa maintenance, nadhani itakuwa ni nzuri kwa ajili ya podcast kwa mfano hii hapa. Then kuna audio input, labda tunataka to live stream audio, audio output, to live stream browser, to live stream rangi, to live stream screen capture au display capture. Kwa mfano vitu ambavyo tunavifanya kwenye screen vionekane hivi. Kama unahitaji ku live stream game, uta select game capture. Kama ni image, kama ni image slide show, kama ni media source, kama ni scenes umeshatengeneza, kama ni text grid, kama ni video capture device, kama ni VLC video source. Kama hata una play video kutokea VLC unaweza uka live stream pia kupitia hii. Lakini pia kuna watu walikuwa wananiuliza kwenye video zangu kwamba anahitaji ku live stream kwa mfano mpira ambao unaonyesha kwenye website nyingine au kwenye YouTube channel nyingine, unakuta unatumia hii display capture. Tutaitumia display capture uone inafanyaje kazi. Japo kwenye ku live stream taarifa au content za mtu huwa tunakutana na swala la copyright. Kwa hiyo hiyo inakuwaga ni changamoto sana. Kwa hiyo na kusii pia kama utahitaji kufanya hivyo, hakikisha au violate terms and conditions za YouTube, unless otherwise YouTube channel yako inaweza ikafutwa. Okay? So kinachotokea hapa, sisi tuta click display screen capture. Nikiclick display screen capture, nika click OK. Hapa tunaweza tukaipa jina. Kwa nini tunaipa jina? Ni kwa sababu tunaweza tukataka tuwe na screen tofauti, yani multi screen ambayo nilikuwa nasema. Labda nataka tuwe tuna live stream hiki, baada ya muda tunahamia hii, baada ya muda tunahamia hii. Kwa hiyo inabidi sasa na majina hapo huo ume rename, huo unajua labda camera 1, camera 2, camera 3, ili usio unachanganya hizo files. That's why tunaweza tukaedit your display capture. Then kwa sasa mimi sitai edit, nitaiacha hivyo hivyo. Then ukiclick to display capture inakuletea hivi, lakini pia itakwambia kwamba capture method automatic, automatic unaweza set automatic, then display primary monitor ina check pixel na nani dimensions za screen. Kwa sasa hivi tunatumia full HD ambayo ni 1620 times 1080 ambayo ni primary monitor, ndo size yake. Then capture cursor, kama unafundisha uta click capture cursor, kama hutaki unaitoa hii capture cursor, then una click OK. Ukiclick OK utagundua kwamba kwenye OBS Studio kuna screen kama zinakuwa zinaingiliana hapa. Hapa hii ndo scene ambayo inakuja kuwa live streamed hii. Kwa hiyo ikisema tumebadilisha screen na yenyewe lazima ibadilike hii. Nadhani unaona huko sasa hivi inaonekana hii. Umeona? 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 Umeona hii. Kwa hiyo ambayo inaonekana ambayo ni full screen ya computer, hii ndio itakuja kuwa live streamed. Hata nikisema nirudi kwenye home, nadhani unaona hizi home page zimerudi. Kwa hiyo hicho ndo ninachokimaanishia hapa. Umeona? Kwa maana ukisha set hivi, na maana hiki kibox ambacho kiko set hivi ndio kitakuwa live streamed. Okay? Kama kuna baadhi ya content unataka uzitoe, labda mfano hapa nataka hizo navigation menu au nipunguze size, unaweza ukapunguza size hapa. Lakini pia kama unakuwa na matangazo, kuna wale watu wanaonaga mtu ana live stream kuna matangazo, unaweza ukafanya hivi, ukasema hapa hivi weka tangazo. Umeona hii hapa weka tangazo. Na hiyo tangazo unaweza kuweka tu kwa kutumia hata scene nyingine, labda tuseme una click hapa then unaweka image, labda as image ambayo ina fit hapa na hapa, au tunaweza kusema tuweke text, kwa mfano sisi text grid, umeona, labda tuseme hello, labda tuseme hello, thanks, this is RodLine course. Okay, kwa mfano tumeweka hivi, lakini pia kuna nani zote za uandishi pia hapa, alama zote za uandishi, kwa hiyo unaweza uka control maneno, uka control size, kila kitu. Kwa hiyo ukishamaliza unaiclick haya maneno yako, kwa mfano ndo nataka yawe live streamed yaonekane kama tangazo, naweza nikayachukua nikaja nikayaweka upande wa hapa labda. Okay, umeona, kwa mfano nimeweka hapa hivi. Kwa hiyo video ita live stream, lakini na haya yatakuwa yanaonekana. Kwa hiyo hivi ndio njia ya kuset kama una matangazo au ni una wadhamini, unaweza ukawawekea tangazo lao hapa au hapa. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuweka matangazo ya hivyo kwenye live streaming. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Kwa sasa nitaifuta, then kama hakuna basi tuta increase the maximum width kama ilivyo hivi. Nadhani hapa kwenye display source tumepatana, na utachagua sources kulingana na unataka live stream nini. Kama unataka live stream kitu kutoka kwenye browser, inabidi utachagua kwenye browser hapa, then itakutafutia browser ambayo unataka ku live stream. Okay, unaweza kuweka URL hapa. Okay, URL ya browser ambayo unataka ku live stream. Chukulie mfano, kwa mfano nataka tu live stream hii website yetu ya rogers.com, okay? Labda rogers.com hii ndio tunataka iwe inaonekana pale. So nitakuja nitachukua hii URL, okay? Come on. Nitakuja nichukue URL hapa, then tutakuja tutaiweka hapa. Okay? Paste hapa. Tukiweka hapa ina maana sisi Live stream yetu itategemea hiyo file. Kwa sasa umeona hapa kwamba okay, kwamba tuna files mbili. Kuna hii, nadhani umeona hiyo origins.com imeshakuja. Kwa kama una live stream hivi itakuwa inaonekana hivi. Na hapa ambacho utagundua ni kwamba tunazo faili mbili. Umeona? Kuna hiyo, kuna hii. Okay? Kwa sasa unaweza kuwa na switch kwamba kwa muda huu ionekane hii, kwa muda huu ionekane hii. Umeona hii. Hata hii unaweza ukai expand pia ikajaa kama hii. Kwa hiyo hapa unaweza ku control kila kitu. Yaani ni rahisi, OBS Studio is very very good and very simple to use. Okay? Kwa hiyo unaweza kusema hata hii ikae hivi. Kwa ambacho unakuwa unakuja hapa sehemu ya scene, una switch scene. Au ukizitengenezea sequence huku unaweza una switch sequence. Umeona? Kwa mfano turudi hapa. Then tuseme hii browser iwe scene 2. Okay? Tuseme hii browser niitoe hapa. Tuitoe alafu tuiweke scene 2. Yeah, delete. Kwa itabaki ni scene 1, then scene 2, tunasema scene 2 tuna capture browser. Okay? Labda tuna capture browser ambayo itakuwa ni hivyo hivyo, then tutaweka RodLine paste, nitaweka on. Okay? Na hii nitataka labda ijae hivi, labda this is good. Okay? Yeah, labda nataka iwe hivi. Okay? So nikiwa na live stream, screen 1 itakuwa inaonyesha hivi, screen 2 inaonyesha hivi. Let's say to add another scene hapa. Labda unataka ku live stream vitu vitatu tofauti au una matangazo unataka uwe una switch. Kwa tusema scene 3 tuna select hapa, then tunachagua labda hapa tunataka iwe inaonekana picha. Okay? Image. Ndio tunataka screen iwe na nani. Kwa hiyo tunaweza tukasema tuna browser hiyo picha from local here. So nitakuja naitafuta hiyo picha hapa. Yeah, let's say this one, top 5 web hosting companies. Kwa mfano hii ndio nataka iwe inaonekana pale. Umeona? So naweza nikaiweka hivi au nikai expand hivi. Kwa hiyo hii ni scene 3. Nikiwa na scene 4, okay? Scene 4 pia naweza nikaongeza hapa, nitafute kitu kingine ambacho labda nataka kiwe kinaonekana, labda tuseme which one? Labda slide show. Let's say hii hapa 4 tunaweka slide show ambayo itabidi tutafute picha za slide show ambazo zitakuwa zina vary at a certain time interval. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaziweka hapa. Kwa hiyo nita click add files ambazo nataka ziwe zina nani. Kwa mfano kwa demo nitatumia hizi picha. Kwa mfano hizi picha. Umeona? Hizi picha nataka ziwe zina slide. Okay, na kuna baadhi ya setting kwamba time between slides 800 millisecond ambayo ni sekunde 8, nitasema labda tuseme 2, sekunde 2000 labda tuseme sekunde 2000. Okay, nishagundua kwa nini sekunde 2000. Kila baada ya sekunde 2 zinabadilika hizi picha. Okay, na hii ni sequence ambayo tumeiseti. Okay, tukishamaliza tuna set hivi na tunaipanua, labda tunataka ikae ijae screen nzima, then inakuwa hivi. Do you see? Yeah, so we have 4 scene. Tunaweza tukaongeza scene ya tano, ambacho uzuri wa OBS Studio ni kwamba hivi vitu vyote tunapata is for free. Kuna sehemu nyingine wanalipia hizi scene, okay? Kwa hiyo unaweza ukatengeneza scene ya tano, labda useme scene ya tano itakuwa na display nini? Labda tuna display labda text tu, labda hii tuna display text tu. Labda tuseme do you have any question? Tusema do you have any question, labda any question, okay, labda any question, labda niweke tu hivi nione iko poa. Then nataka hii iwe scene 5 ambayo itakuwa inaulizia hivi. So this is scene 5. Na tunaweza tuka add as much scenes as we need. So scene 1 itakuwa ni hii, scene 2 inakuwa ni scene 3 inakuwa ni scene 4 inakuwa ni scene 5 inakuwa ni. Sasa kama ni una live stream camera unaweza ka add up scene 6. Scene 6 Then tuseme labda ni unatoka una cameras from different angles. Umeona kuna hii video capture device then nilikuwa nakwambia. Kwa hiyo video capture device unaweza kaangalia, kwa mfano hii ndio kamera yangu ni ya PC, lakini pia unaweza kama una kamera ume select from another kamera, labda una kamera yako binafsi, unaweza kailink hapa pia. Then inaweza ikawa ni scene 6, umeona? So naweza nikasema ni expand like this, so we have 6 scenes, umeona? Kwa sasa ukishamaliza kuseti hivi scene zako umeziseti na kila kitu kimekaa poa. Ambacho unakifanya unaangalia pia hapa hii option ambayo inafuatia. Hii option ambayo inafuatia inahusiana na masuala ya audio. Okay? Audio hapa ambacho unakifanya ni kuhakikisha sauti inaenda vizuri kwa watu wanaokutazama. Okay? Kwa hiyo ambacho unakifanya sasa ni kuhakikisha audio, desktop audio iko poa, lakini pia mix and aux inakuwa inaonyesha hapa pia inacheza vizuri. Unahakikisha kwamba sauti haiendi red. Ukienda red inakuwa ina make noise. Nadhani umeona hapo hey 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 hey. Unaona hapa inakuwa inaonyesha red hapa. Hey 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 hello hello. Umeona ikifanya red. Uzuri wa na sauti nzuri ambayo inakuwa inasikika vizuri ukiwa na live stream, unakuwa unaangalia either ichezee kwenye kijani au yellow. Umeona? Ikiwa hivyo inakuwa ni nzuri zaidi kwa ajili ya live streaming. Okay? Then unaweza ukaseti pia hapa hizi scenes ambazo tumeziweka hapa kwamba ziwe zinapishana kila baada ya muda kadhaa. Kwa mfano tuseme ni kamera, una kamera tano ziko tofauti sehemu tofauti tofauti, na usio kwamba eti utakuwa unakuja kila muda unabonyeza hapa kwamba scene 1 ionyeshe, scene 2 ionyeshe, scene 3 ionyeshe, scene 4, scene 5. Hapana. Unaweza kaja hapa kwenye scene transition ukaseti kwamba ziwe zina fade kila baada ya millisecond 300 ambayo ni 0.3 second. Okay? Then ukisha set hivi sasa, ina maana hizi hapa zitakuwa zinajiswitch automatic ukishaanza live streaming as long as unakuwa umeshaziset tayari. Okay? So hii ndo kuhusiana na OBS Studio, nadhani umenipata vizuri hapo. So kingine ambacho kinafuata ambacho ni kizuri zaidi sasa ndo setting na setup za kufanya live streaming. Okay? Ukiangalia hapa chini inakuambia kwamba live is equal to 0, haiko live, record 0. Kwa ambacho tunakifanya tunakuja hapa sehemu ya setting kwanza. Okay? So tunakuja sehemu ya setting ambapo setting ndio inatuleta sehemu ya hapa. Ikija hapa kuna general setting ambazo zinakujaga zikiwa ni default, na utaona kwa mfano hapo kuna English UK, kuna Yami ndio default theme ambayo tunaiona hapa. Hii haina shida, most of them zinakuwa ziko arranged by default. Ambacho sisi tunakifanya ni kwenye streaming. Kwa mfano mimi nimesha live stream, nimesha connect na channel yangu, nita disconnect alafu tuanze pamoja. Kwa ina maana wewe ukilogin, ukija hapa sehemu ya stream utakuta pako hivi. Na uzuri wa OBS Studio inakupa options za ku live stream platform mbalimbali. Umeona unaweza ka live stream Twitch, YouTube, Facebook, Restream, Twitter, nyingi zaidi zipo hapa, umeona? Zipo na ni nyingi zaidi za ku live stream. Kwa hiyo inakupa uhuru wa ku live stream sehemu mbalimbali. Kwetu sisi kwa kuwa lengo letu ni YouTube, tutaendelea na YouTube. Kwa kitu ambacho unakifanya sasa, ukishafika hapa, kuna njia mbili za kuconnect hapa na channel yako ya YouTube. Kama unakumbuka video ya kwanza au ya pili, nilikwambia tuna kitu kinaitwa stream key ambacho kinatusaidia kwa ajili ya kuconnect na YouTube channel. So pia hapa kuna njia mbili za kulink OBS Studio as a software for live streaming na YouTube channel yako. Namba moja ni connect account automatic ambayo iko recommended. Hii inakusaidia kwamba ukisha connect hautakuwa na errors, hakuna vitu ambavyo vitatokea kama matatizo na changamoto. That's why unaona ina connect kwamba automatic connected. Okay, recommended, yani connect account recommended. Lakini pia unaweza kutumia user key. So kwa kutumia user key, kwa mfano nikiclick hapo, umeona wananipa option ya kucopy, ya kupaste user key. Sasa hizo user key tunazipatia wapi? Tunazipatia hapa kwenye YouTube channel, kwenye streaming setting. Nakumbuka pia YouTube Studio nadhani ulipataje? Tuliipata baada ya kuclick sehemu ya go live.
Then unakuja hapo, umeona stream key zinakuwa hizi hapa. Kwa hiyo nikizicopy nikaja hapa kwenye OBS Studio nakuja na paste hapa. Okay? Then hapa tayari unakuwa tayari tu, unakuwa umesha nani. Kama hauna unabonyeza hapa get hapa hivi, kama hujui unazipataje unabonyeza hapa get stream key. Ukibonyeza itakuja kama hapa ilivyokuonyesha, inajileta hapa ambapo itakuonyesha ambapo zilipo, na mimi nimezitoa hapa. So we are coming back to the same page. Umeona hizi hapa, na hizi zinakuwa ni unique, sio kwamba za kwako zitafanana na za kwangu, never. Okay, lakini hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili ni ya connect automatic, ambapo click to connect itaingia kwenye browser, itatafuta channel ambayo ipo active. Kwa mfano umeona inaniandikia kwamba ni verify it's me kwenye simu yangu, and good enough I have my phone near me here, so nita verify, nita click 13, utaona inaendelea. Ikishaendelea itanipa channel ambazo ninazo. Kuna channel hii hapa inaitwa Movie Kali Subscribe, ndo natumia kwa ajili ya test. Then itaniambia kwamba allow OBS Studio to manage your YouTube account. Nita click allow, then umeona hapo kwamba authorization completed successfully, you can close this page. So inakuwa imekubali. Na nikija kwenye OBS Studio nitakuta hapa imeandika disconnect, kwamba ina maana tayari ishakuwa connected, na inaandika jina la channel ambayo ni Movie Kali Subscribe ambayo tumeiona pale. Lakini pia output, kuna baadhi ya outputs kwa sababu OBS Studio haifanyi kazi ya live stream tu, bali inafanya kazi pia na kurekodi video. Kwa kuna outputs kama hizi ambazo kama una screen record, hizi ni kwa ajili ya screen recording. So unaona hapa kwamba recording path kwa mfano zitakuwa wapi. Then kuna audio output, kuna video settings kwamba wanataka aje full HD, frame ratio, kwa kila kitu unaangalia hapa. Lakini pia kuna sehemu ya hotkey kwa ajili ya shortcut na accessibility kama unahitaji kubadilisha chochote kuhusiana na hii dashboard, okay. Kuna advanced baadhi ya vitu kama hivi, lakini they're not necessary for now kwa sababu most of them zinakuja zikiwa default. So our main focus was here kwamba tu configure YouTube iweze kukubali. Sasa tukisha click hapa, tuna click apply, then click save. Ina maana mpaka sasa tumesha link YouTube channel yetu pamoja na software ya ku live stream. Kitu ambacho video ambayo itafuata tutaangalia ni jinsi gani ya kuanza kufanya live streaming, na tutaanzia hapa. Thank you very much for watching this video. Let's meet into another video.